Harusi ilisimama ghafla baada ya mlinzi kuita jina la utotoni la bwana harusi madhabahuni. Asubuhi hiyo ya Jumamosi ilikuwa tofauti sana kwa familia ya mzee Mwakio. Kanisa kubwa la mjini Nairobi lilikuwa limejaa watu waliovalia vizuri wakisubiri harusi ya mwaka. Magari ya kifahari yalikuwa yamepangwa nje ya kanisa huku wageni wakishuka mmoja baada ya mwingine wakisalimiana kwa heshima kubwa. Bwana harusi, Kelvin Mwakio, alikuwa mtu aliyefahamika sana Nairobi. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa kampuni ya bima, uwekezaji wa nyumba na huduma za kifedha. Watu wengi walimjua kama kijana aliyefanikiwa kwa juhudi na nidhamu. Wachungaji, viongozi wa sako na wafanyabiashara maarufu walikuwa wamehudhuria harusi hiyo. Lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na jambo ambalo hakuna mtu aliyelijua. Kelvin alisimama mbele ya madhabahu akiwa ndani ya suti nyeusi safi sana. Pembeni yake alikuwepo mchumba wake Diana, mwanamke mwenye upole na heshima kutoka Nakuru. Diana alikuwa akitabasamu kwa furaha huku machozi madogo yakimtiririka kwa sababu ya siku aliyokuwa ameisubiri kwa miaka mingi. Mama yake Kelvin, Bi Salome, alikuwa mstari wa mbele akiwa na uso wa kujivunia mwanawe. Lakini kila mara alikuwa akigeuza macho yake upande wa mlango wa kanisa kana kwamba alikuwa akimsubiri mtu fulani. Wakati mchungaji aliposema, "Kama kuna yeyote mwenye sababu ya kuzuia ndoa hii," kanisa lote likawa kimya. Ndipo mlinzi mmoja wa kanisa aliyekuwa amesimama nyuma kabisa akapiga hatua mbele kwa haraka. Uso wake ulikuwa umejaa mshangao mkubwa. Akamwangalia Kelvin kwa makini sana, kisha akasema kwa sauti nzito, "Wewe Karanja? Karanja wa Kibera?" Kanisa lote likageuka. Kelvin akapauka ghafla, na hapo ndipo harusi ikaanza kubadilika mbele ya kila mtu.
Ukimya mzito ulitanda ndani ya kanisa lote. Hata watoto waliokuwa wakilia walinyamaza ghafla baada ya kuona watu wazima wakitazamana kwa mshangao. Diana alimwangalia Kelvin kwa makini. Kwa mara ya kwanza tangu wametoka uchumba, alimuona mchumba wake akitetemeka mikono. "Kelvin," Diana aliita kwa sauti ya chini. "Huyo mtu amesema nini?" Kelvin hakujibu. Mlinzi huyo aliendelea kusogea mbele huku macho yake yakimkazia Kelvin. Alikuwa mwanamume wa makamo mwenye uso ulioonyesha maisha ya kazi ngumu. Jina lake lilikuwa Omondi. Alikuwa mlinzi wa kanisa hilo kwa miaka mingi. "Mimi siwezi kukosea," alisema tena. "Huyu ni Karanja. Tulikulia eneo moja Kibera. Nilimjua akiwa mtoto mdogo." Wageni wakaanza kunong'ona kwa sauti za chini. Kibera? Mbona alisema jina lingine? Kuna nini kinaendelea? Mama yake Kelvin akasimama kwa ghadhabu. "Mlinzi, hii ni harusi, si mahali pa kuleta upuuzi," alipaza sauti. Lakini Omondi hakutishwa. Akamwangalia Bi Salome moja kwa moja. "Na wewe unanijua vizuri sana." Uso wa Bi Salome ukabadilika ghafla. Mzee Mwakio, baba yake Kelvin, akasimama haraka. Alikuwa tajiri mwenye heshima kubwa Nairobi. Hakupenda fedheha hata kidogo. "Mchungaji," alisema kwa sauti nzito, "toa huyu mtu nje mara moja." Lakini kabla walinzi wengine hawajamsogelea Omondi, Kelvin alisema jambo lililowashangaza wote. "Muacheni." Kanisa likatulia tena. Kelvin akavuta pumzi ndefu. Macho yake yalikuwa mazito kana kwamba kumbukumbu za zamani zilikuwa zimemrudia kwa nguvu. Diana akaanza kuingiwa na hofu. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, alihisi kwamba mwanamume aliyekuwa karibu kumwoa alikuwa amemficha maisha mengine kabisa.
Mvua ndogo ilianza kunyesha nje ya kanisa huku hali ndani ikizidi kuwa nzito.
Wageni wengine walikuwa tayari wameanza kurekodi kwa simu zao, lakini viongozi wa kanisa wakawaonya waache. Kelvin alikaa kimya kwa muda mrefu. Hakutazama mtu yoyote usoni. Mwishowe Diana akamshika mkono. "Niambie ukweli," alisema kwa sauti ya upole, lakini yenye maumivu. "Huyu Karanja ni nani?" Kelvin akafumba macho. Miaka mingi iliyopita, kabla hajawa Kelvin Mwakio maarufu wa Nairobi, alikuwa mtoto maskini aliyeitwa Karanja. Aliishi Kibera pamoja na mama yake wa kumzaa aliyekuwa muuza mboga sokoni. Hakuwahi kumjua baba yake. Alikumbuka nyumba yao ndogo iliyovuja maji kila mvua iliponyesha. Alikumbuka njaa. Alikumbuka kuvaa sare zilizochanika shuleni huku watoto wengine wakimcheka. Lakini siku moja maisha yake yalibadilika. Mwanamke mmoja tajiri aitwaye Salome alimchukua kutoka Kibera na kumlea kama mwanaye. Watu waliambiwa alikuwa mtoto wa mbali wa familia yao. Hakuna aliyeuliza maswali mengi. Kelvin hakuwahi kurudi tena Kibera. Lakini sasa, mbele ya mamia ya wageni, maisha aliyokuwa ameyafukia yalikuwa yanarudi tena. Ghafla mlango wa kanisa ukafunguliwa. Mwanamke mmoja mzee aliingia polepole akiwa amevaa leso ya zamani kichwani. Alionekana mchovu, lakini macho yake yalikuwa makali sana. Alipomwona Kelvin, machozi yakamtoka. "Karanja mwanangu," alisema kwa sauti iliyotikisa wengi. Mama yake Kelvin akaanza kutetemeka. Na hapo ndipo siri kubwa zaidi ilianza kufunguka.
Kanisa lote lilibaki kimya, huku macho yote yakimwangalia yule mwanamke mzee. Diana alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu. Mwanamke huyo aliitwa Mama Ruth. Alisimama katikati ya kanisa akiwa ameshikilia mkoba mdogo wa kitambaa. Alionekana kama mtu aliyekuwa ametafuta jambo kwa miaka mingi bila kuchoka. Mzee Mwakio alionekana kukasirika sana. "Huyu mwanamke ametoka wapi?" aliuliza kwa sauti kali. Lakini Mama Ruth hakumjibu. Macho yake yote yalikuwa kwa Kelvin. "Nilijua siku moja ningekupata," alisema huku akilia. "Nilizunguka kila mahali nikikutafuta." Kelvin alishindwa hata kusogea. Mama Ruth akaendelea. "Walikuambia nilikufa, si ndio?" Bi Salome akaingilia haraka. "Inatosha, huyu mwanamke ana matatizo ya akili." Lakini Omondi akatikisa kichwa. "Hapana, anasema ukweli." Wageni wakaanza kunong'ona tena kwa nguvu zaidi. Diana alihisi miguu yake kuwa dhaifu. Mama Ruth akatoa picha ya zamani kutoka kwenye mkoba wake. Ilikuwa picha ya mtoto mdogo aliyekuwa amesimama mbele ya nyumba ya mabati Kibera. Mtoto huyo alikuwa Kelvin. Kabla hajaitwa Kelvin, alisema kwa uchungu, aliitwa Karanja. Mzee Mwakio akafunga macho kwa hasira. Mchungaji akaanza kuelewa kwamba jambo hilo lilikuwa kubwa kuliko alivyodhani. Ndipo Mama Ruth akasema maneno yaliyotikisa kila mtu ndani ya kanisa. Kelvin si mtoto wao. Walimchukua baada ya mama yake halisi kufukuzwa bila haki. Diana akamwangalia Kelvin kwa macho yaliyojaa maumivu. Lakini jambo lililomuumiza zaidi sio umaskini wa Kelvin. Ilikuwa ukweli kwamba Kelvin hakuwahi kumwambia.
Mvutano uliongezeka ndani ya kanisa kiasi kwamba hata wachungaji walishindwa kuendelea na ibada. Wageni wengine walitoka nje kupiga simu, huku wengine wakibaki wakisubiri kusikia ukweli wote. Diana alisimama pembeni akiwa kimya kabisa. Rafiki zake walijaribu kumfariji, lakini moyo wake ulikuwa umechanganyikiwa. Kelvin alimfuata polepole. "Diana, tafadhali nisikilize." Lakini Diana hakumwangalia. "Kwa miaka yote hii," alisema kwa sauti ya maumivu, "hukuwahi kuniambia ukweli wako?" Kelvin akashusha kichwa. "Niliogopa," alisema kwa sauti nzito. "Nilihisi nikikuambia utaniona tofauti." "Nikikuona tofauti," Diana akamketiza. "Kelvin, umaskini si tatizo, siri ndiyo tatizo." Maneno hayo yakamchoma Kelvin moyo.
Wakati huo huo, upande mwingine wa kanisa, Mzee Mwakio alikuwa akibishana kwa hasira na Mama Ruth. "Nilimpa maisha mazuri," alisema kwa sauti kali. "Bila sisi, angekuwa wapi leo?" Mama Ruth akatikisa kichwa kwa uchungu. "Maisha mazuri hayafuti ukweli." Omondi alisimama karibu akisikiliza kila kitu kimya kimya. Ndipo mama mmoja wa ukoo akasema jambo ambalo lilishtua wengi. Kama Kelvin si mtoto wao wa damu, basi urithi wa kampuni utaenda kwa nani? Kanisa likaanza kuchafuka tena. Diana akageuka polepole kumwangalia Kelvin. Kwa mara ya kwanza tangu walipopendana, alianza kujiuliza kama kweli anamjua mwanaume huyo. Lakini bado hakujua kwamba siri kubwa kuliko zote ilikuwa bado haijasemwa.
Mvua ilikuwa imeongezeka nje ya kanisa. Watu wengi walikuwa bado wameketi ndani wakisubiri kusikia ukweli ambao sasa ulikuwa umevunja furaha ya harusi. Kelvin alisimama mbele ya Mama Ruth akiwa hana nguvu hata ya kuongea. Macho yake yalijaa machozi aliyokuwa ameyazuia kwa miaka mingi. "Mama," alisema kwa sauti ya chini sana. Bi Salome akasimama haraka. "Usithubutu kumuita hivyo," alipaza sauti. Lakini Mama Ruth akamwangalia Salome kwa uchungu mkubwa. "Kwa miaka 25 nimekaa kimya," alisema. "Leo sitanyamaza tena." Kanisa likatulia. Mama Ruth akaanza kueleza ukweli ambao hakuna mtu aliyewahi kuusikia. Miaka mingi iliyopita, alikuwa mfanyakazi wa ndani katika nyumba ya Mzee Mwakio kabla ajawa tajiri mkubwa. Wakati huo alikuwa mama kijana mwenye mtoto mdogo, Karanja. Siku moja, kampuni ya Mzee Mwakio ilipoanza kupata mafanikio, mke wake Salome aligundua kwamba hangeweza kupata mtoto. Ndipo maisha yakabadilika. "Mliniahidi mtamsomesha," Mama Ruth alisema huku akilia, "lakini mlinilazimisha kuondoka." Diana akashika mdomo kwa mshangao. Kelvin alihisi miguu ikimtetemeka. Lakini jambo lililomuumiza zaidi lilikuwa swali moja lililokuwa linazunguka kichwani. Kama hawa si wazazi wangu, baba yangu halisi ni nani? Mzee Mwakio akageuza uso pembeni. Na hapo ndipo Diana akaanza kuelewa kwamba siri hiyo ilikuwa kubwa kuliko alivyoamini mwanzo.
Hakuna aliyethubutu kuongea kwa sekunde kadhaa baada ya swali la Kelvin. Hata mchungaji alibaki kimya akiwa ameshika Biblia yake kifuani. Mama Ruth akafuta machozi polepole. "Karanja," alisema kwa sauti ya upole, "nilitaka kukuambia ukweli zamani sana, lakini waliogopa ukweli ukijulikana." Mzee Mwakio akapaza sauti ghafla. "Inatosha!" Lakini sasa hata wageni walikuwa wanamwangalia kwa mashaka. Mama Ruth akaendelea. "Siku zote ulijiuliza kwa nini Mzee Mwakio alikuwa karibu sana na wewe kuliko watoto wengine wa familia." Kelvin akainua macho polepole. "Ni kwa sababu," Mama Ruth akatetemeka, "yeye ndiye baba yako wa damu." Kanisa lote likabaki kimya kabisa. Diana akashika kiti karibu aanguke. Bi Salome akaanza kulia ghafla. "Hakutakiwa kujua," alisema kwa uchungu. Kelvin alihisi dunia ikimzunguka. Kumbukumbu nyingi zikaanza kumjia haraka. Upendo mkubwa wa Mzee Mwakio kwake, jinsi alivyokuwa akimlinda kila wakati, jinsi ndugu wengine walivyokuwa wakimwonea wivu. Yote sasa yalikuwa yanaanza kuleta maana. "Kwa hiyo," Kelvin alisema kwa maumivu makubwa, "mmenidanganya maisha yangu yote?" Mzee Mwakio hakujibu mara moja. Mwishowe akasema kwa sauti nzito, "Nilikosea, lakini nilitaka uwe na maisha bora." Kelvin akatikisa kichwa kwa uchungu. Maisha bora bila ukweli si maisha. Diana alianza kulia kimya kimya. Lakini bado kulikuwa na jambo moja ambalo hakuna aliyekuwa tayari kulisikia. Sababu halisi iliyofanya Mama Ruth afukuzwe miaka yote iliyopita.
Mvutano ulizidi kuwa mkubwa kiasi kwamba baadhi ya wageni waliondoka nje kupumua.
Lakini hakuna aliyekuwa tayari kuondoka kabisa. Kila mtu alitaka kujua mwisho wa siri hiyo. Mama Ruth aliketi taratibu kwenye benchi la mbele huku mikono yake ikitetemeka. "Mimi sikuondoka kwa hiari," alisema polepole. "Nilifukuzwa." Bi Salome akafumba macho kana kwamba maneno hayo yalikuwa yanamtesa. Miaka mingi iliyopita, Salome alipogundua kuwa mume wake alikuwa na mtoto nje ya ndoa, nyumba iligeuka vita. Lakini badala ya kumwacha mtoto, aliamua jambo ambalo hakuna mtu alitegemea. Alimchukua Karanja. "Nilijua mtoto hana kosa," Salome alisema huku machozi yakimtoka. "Lakini sikuweza kuvumilia kumwona mama yake karibu na mume wangu kila siku." Mama Ruth akaangalia chini. "Niliondoka ili mwanangu apate maisha mazuri." Kelvin akaanza kulia kwa mara ya kwanza mbele ya watu wote. "Mama, uliumia peke yako miaka yote hiyo." Mama Ruth akatabasamu kwa uchungu. "Kila siku nilikuwa nikiomba tu uwe salama." Diana alitazama tukio hilo huku moyo wake ukiuma sana. Alianza kuona upande mwingine ambao hakuwahi kuujua. Si kila siri huzaliwa kwa ubaya. Nyingine huzaliwa kwa maumivu. Mzee Mwakio akasimama mbele ya kanisa lote. "Nimechoka kuishi na hatia," alisema kwa sauti nzito. "Leo kila kitu kipo wazi." Lakini kabla hajaendelea, kijana mmoja kutoka upande wa familia alisimama ghafla. "Kama Kelvin ni mtoto wa kwanza wa damu," alisema, "basi ndiye mrithi wa kampuni." Na hapo familia ikaanza kugawanyika wazi wazi.
Kelele zilianza upande wa familia. Baadhi walikuwa wakitetea Kelvin, huku wengine wakikasirika kuhusu urithi wa mali za mzee Mwakio. Lakini Kelvin mwenyewe hakuwa hata anafikiria kampuni. Alikuwa akimwangalia Mama Ruth tu, mwanamke aliyekuwa akiishi maisha ya shida, huku yeye akiishi nyumba kubwa bila kujua ukweli. Polepole Kelvin akamfuata, kisha mbele ya kanisa lote akapiga magoti. "Nisamehe mama," alisema huku akilia. "Sikujua ulikuwa peke yako." Mama Ruth naye akaanza kulia. "Huna kosa mwanangu." Watu wengi kanisani wakajikuta wakifuta machozi. Diana alihisi moyo wake ukibadilika taratibu. Alikumbuka jinsi Kelvin alivyokuwa mtu mwenye huruma kwa maskini, yatima na wazee. Sasa alianza kuelewa kwa nini. Maumivu ya maisha yake ya zamani yalikuwa yamembadilisha. Mchungaji akasimama. "Leo," alisema kwa sauti ya utulivu, "Shetani alitaka kuivunja familia hii kupitia siri, lakini ukweli umeleta uponyaji." Bi Salome akamkaribia Mama Ruth kwa machozi. "Naomba unisamehe," alisema kwa uchungu mkubwa. "Nilifanya makosa mengi kwa hasira." Mama Ruth alimwangalia kwa muda mrefu, kisha akamshika mkono. "Tumeteseka sote." Kanisa likaanza kutulia polepole, lakini bado kulikuwa na swali moja kubwa. Je, Diana bado alikuwa tayari kuolewa na Kelvin baada ya yote yaliyotokea? Kelvin akageuka kumwangalia akiwa na macho yaliyojaa hofu ya kumpoteza.
Kanisa lote lilikuwa kimya tena. Watu wote walimwangalia Diana wakisubiri uamuzi wake. Diana alisimama polepole. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia, lakini uso wake ulikuwa na utulivu tofauti na mwanzo. Akamkaribia Kelvin hatua kwa hatua. "Ulinidanganya," alisema kwa sauti ya maumivu. Kelvin akashusha macho chini. "Ndiyo, na umeniumiza. Najua." Kimya kifupi kikapita. Kisha Diana akasema jambo ambalo hakuna aliyetarajia. "Lakini leo nimeona moyo wako." Kelvin akainua macho haraka. Diana akaendelea. "Watu wengi wana pesa, magari, kampuni na majina makubwa, lakini si wengi wanaweza kupiga magoti mbele ya mama yao na kuomba msamaha kwa ukweli." Machozi yakaanza kumtoka Kelvin tena. Diana akamshika mkono. "Mimi sikupenda jina la Kelvin Mwakio. Nilipenda mtu aliyekuwa ndani yake, hata kama aliitwa Karanja.
Kanisa lote lilipuka kwa furaha na makofi. Mama Ruth akaanza kulia kwa furaha huku Bi Salome akimkumbatia kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Mchungaji akatabasamu. Je, tuendelee na harusi? Kanisa lote likajibu kwa sauti kubwa, Amin. Na siku hiyo harusi iliendelea, lakini si kama harusi ya kawaida. Ilikuwa siku ambayo siri ilifungua majeraha ya zamani na ukweli ukaleta familia pamoja tena. Miaka 2 baadaye, Kelvin alimjengea Mama Ruth nyumba nzuri Nakuru na akaanzisha foundation ya kusaidia watoto wa mitaani kupata elimu. Na kila mtu aliyeisikia simulizi hiyo alikumbuka jambo moja. Wakati mwingine, jina la utotoni linaweza kufungua ukweli ambao umefichwa maisha yote.